Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah, ushajua form ni Mkenya TV.
Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate, entertain, and the most important, we always learn. Manze, karibu tena to another episode this Wednesday morning. Na demu wenyu na Dival na mimi Hesbon Mkenya, tukiwaletea what's been happening during the week na what's vitu zimekuwa zikitrend, si ndio? Nadi, wiki yako imekuwaje kwanza? Weekend yako ilikuwaje? Last week tulikuwa tunashoot hapa, hukuwa ulikuwa na shughuli, ulikuwa umeniambia sijui uko na shughuli kidogo, so haukuwa.
Lazima nifanye kazi wewe.
Yeah. So wiki yako imekuwaje so far?
Wiki imekuwa poa. Very nice.
Okay.
Mhm.
So tuambie ni nini leo umekaa nayo juu story yote najua wewe ndio umetafuta. Wacha kwanza before anze. Acha mimi nianze na yangu. Yangu zangu kuna ni mbili ama ni moja? Moja iko kwa akili. Hiyo si kusoma mahali, ile tu nilicheki hapo TikTok. Kuna msee alikuwa anaongelea hiyo story ya huko Nairobi University. Kuna dem alipiga boy wake daga ya haga. Niambie reason ni nini? Reason ni huyu boy walikuwa mechi na udem alikuwa mechi na boy wake. So udem akaambia boy wake yes atumiangi hizo ma contraceptive. So akaambia boy wake asimwage na akamwaga ndani bwana. So udem akamgonga kisu ya haga manzi. So majirani, udem boy kupiga nduru, majirani kukamu. Sijui ilikuwa ndani ya shule ama so aliishi nje. Hapo ndio story mzuri siku understand, lakini chenye nili understand ama chenye nilisikia nduru za kuaminika zinasema huyo boy alimwaga ndani akapigwa kisu ya haga.
Wasichana hawataki mimba huku nje.
Manze, alafu udem anasema like contraceptive huwa zinamuaffect, so atumiangi. So huyo boy
By the way, contraceptives will affect like kila mtu differently.
yeah.
Unaweza nona, unaweza konda, unaweza bleed excess.
So unaweza bleed excess.
Like, Periods like zinakuja kama maji ya tap.
Oh fuck. Sawa. Tupatie zako zenye tudondolee zako zenye zina happen hapo.
Kuna huyu gospel musician anaitwa Stelle Mengele. Sijui kama unamjua.
Simjui hata niliona hiyo story lakini sikufuatilia hata nisikize ngoma yake hata moja.
Ati anasema, "From today I am not a gospel musician.
Ni
God is real, but most of what we call Christianity is bullshit and manipulation. Munitusi kabisa, my faith is private now." Wewe unaonaje about that statement?
The same as kuna topic tulifanya na wakina nilifanya na Lucky where we were discussing about Christianity ama religion. Kuna venye religion you beba wase like juu wewe ni Christian, there's a certain things you are not supposed to do. Like tuseme kama msee mimi wananionanga church every Sunday, wanipate kwa club, wanaanza kusema ah, wewe unaendanga church, mbona uko kwa club? Unaelewa? So hiyo ni place ya burudani, msanii anaweza enda. So huyo dem labda kuna ile maybe church anaenda ama wase wamemsurround wamemkuwa akimuongelea ama wamekuwa akimtreat vibaya, so akabelieve tu, hey, wacha tu maybe aende afanye kitu kingine. Lakini yeah, kuna unajua kila mtu kuna venye anaongeanga na Mungu wake, si lazima like kwanza wase wanaendanga church kila Sunday
Amedu.
ni wase wa pretend wakina Nadi na Dival. Kuna Sunday umeikosa church wewe?
Kuna zenye nilikuwa church.
Lakini leo ulikuwa tumeniambia hata nishatoka church.
Sasa mimi ni pretend na pretend wapi kwanza unaniingililia hivyo?
Huja pretend, lakini tutakushika tu, tunakuchunguza.
Sasa mnanichunguza ndio
Tulikusifu last Wednesday, so tuna
mnanichunguza iwasaidie nini? Maisha yangu inawasaidia na nini?
lakini what I can say about her ni venye tu labda background yenye yako kuna vitu zime happen ndio maana ameona tu Christianity manze. So ni faith yako tu, wachana na mambo ingine like wewe ni nini nini hivyo.
But mi na believe kila mtu kwa Christianity journey yake kuna mahali mmetoana na Mungu. Ukijisikia unaenda church, ukijisikia umuabudu kwa nyumba, church, whichever place, God is everywhere. So nasemanga where two or three are gathered, his presence is there.
Yeah. So
So anaweza kuwa ameacha kuenda church but probably ana practice ama anaomba kwa nyumba, but But unajua by the way, si ati ni kwa ubaya or anything, but most churches ziko corrupt.
yeah.
But tunasemanga wewe unajua unaenda church kwa nini na your heart with your intentions. Ikuwe corrupt, we unajua.
Yeah.
So utasema kama watu wenye watu wanaendanga church ya pasta kama Ng'ang'a, au utawasema au kuna vile wana believe. Kuna huyu mama niliona TikTok akisema kuna north, south, east, west. Kuna wenye watu wa north labda wananyoa, watu wa south wamefunga kitambaa, wamepaka makeup, east wako na dread, hii ingine wako very bald.
Weka dread.
Akasema nini unachungulia mambo ya south kama uko north? Kama uko north, baki na north yako, usichungulie watu wa church fulani wanafanya nini. Wewe ndio unajua what is happening na mbona specifically umechoose that community ama that place uende worship.
Yeah.
So mambo ya kuinterfere na mambo ya watu, you should stop.
Yeah. Tukishikanisha hiyo ya nini, sijui kama uliona hiyo yenye ilikuwa niliocheck hiyo story TikTok yenye Seventh Day Church, sijui ni ya Nakuru ama ni ya wapi, I'm not sure. Nitaenda kuangalia pwani kujue ni ya wapi. Walikuwa na fight sana, walikuwa wanapigania uongozi, viongozi ndio walikuwa wanapigana. Sijui ni Seventh Day ya wapi, SDA Church. Sasa imagine za kanisa kama hizo zinapigana, ndio nakwambia hiyo religion manzo, so wanapigania tu ukubwa because kuna muunde hapo, because churches sasa hii most I think wana value do kuliko chenye wasee wanakuja kuget from church.
Sasa unaona hiyo ndio shida. So hao ndio wana corrupt.
Yeah.
Like wanafanya the part of Christianity ikae ni kitu very evil, but Christianity iko na benefits zake. Na pase kama hiyo story umesema ati kila mtu anajua ukiwa mtoto nini, kila mtu ako na journey yake. Like mimi personally nikiwa into Christianity, I know penye Mungu amenitoa.
Yeah.
That's why nimeshikilia.
Yeah.
Utakuja uniambia, lakini mi najua penye we huu Mungu amenitoa wapi.
Imekutoa mbali.
So ndo nakwambia kila mtu is different. We ni Christian, ukitaka kuworship kwa nyumba sawa. If you are Catholic, if you are SDA, we ni Legio Maria, wewe ni hao watu wote sawa. We bora unajua your relationship with God is on the right track, ama we ndo unajua relationship yako iko on which level.
Na God wako. Sawa, tuambie ingine yenye na trend hapo, tujue ni gani na trend.
Yeah.
Hey, upepo inafanyaje? Inafanyaje Nadi?
Kuna hii story ya Bahati. Bahati si amekuwa topic in our last few shows.
Manze.
Ati kuna content creator anaitwa Rich Kid Wizzy. Rich Kid Wizzy. Amelist sources za Bahati. Sijui tuzitaje.
Taja tu ndio tu hata mimi nijue, sijaona hiyo.
Ati anauliza, is Bahati the richest Kenyan celebrity? Ati he owns 5 hotels in Mombasa, 2 hotels in Dubai, he owns 1 private jet, he owns 1 chopper, he has Safaricom shares worth 19.8 million, he has invested in the insurance business. Ati Bahati has 2 clothes shops in Kilimani, he has 2 mansions, one in Nanyuki and the other one in Machakos. Alafu ati is currently building 2 rental buildings. Alafu hapo kando kuna mtu anamuuliza, bro, do you know Freemason?
Hizo vitu zote msame ni hapo, sidhani Bahati yako na moja. I don't think.
Lakini juzi hata nimesikia sijui ni station gani, radio station ama ilikuwa TV station, wakisema net worth ya Bahati ni 19 million. So 25 million ametoa wapi kama net worth yake ni 19 million? So hizi zinaweza kuwa labda ni uongo.
Mimi hata hizo vitu zote mimi naona tu ni content. Sababu hata ile gari alikuwa amegift wife yake, kuna niliona trend sana hapo FB, which is sikupitia sana ni understand ni nini ilikuwa ina trendia.
Clout chasing.
But ni hivyo, jana walikuwa na event kubwa sana, the big day jana, na
Celebrities wali show up.
niliona dress code ilikuwa white, alafu nilikuwa na hiyo jana walikuwa, unajua mimi siwezi watch hizo stuff, mimi naonanga tu ni content, unaona, so sichukuliangi like serious, sitaki huyo msanii nipe pressure, unaelewa. So niliona amezindua nini yake, betting company yake.
Hiyo inaitwa Bahati Betting. Kumbe hiyo ni ya All White ilikuwa ya betting. Hata sikuwa sure ilikuwa ya nini anyway.
So mi mambo yao, wacha tuwafanye mambo yao. Hii baridi imeamua kusumbua Nadi hapa, wacha tuwafanye mambo yao. So ni sawa tu, wacha tu tuone the next move yao itakuwa ni gani.
Hata tutamaliza Bahati bado ni ati harusi yao ni 1st of March.
March.
Kwani leo ni date? Si leo ni date.
Leo ni date 2, date 1 ama date 2? Leo ni date 2 I think, eh?
Na kwani harusi haikufanyika?
Si ndio kwamba hizo ni content, ni maclout tu ndio wasee yani kuget attention. Unajua the more people, the more you talk about those people, They get money and their YouTube channels na get views, na wakiget views pesa inaingia.
Oh. Pesa inaingia.
So hiyo ni clout. Ndio nakwambia zile stuff zote huyu boy wetu anadu, inaweza kuwa tu ni clout chasing, manze. Me, I don't take it serious.
Bahati.
Yeah.
Yo.
Hata mimi siwezi watch hizo stuff by the way.
Na kuna rumor za ati yako Illuminati. Ni ukweli, ni uongo, ni maneno, which is which? Huu unaonaje?
Illuminati nayo sidhani, sijui. Wacha tuseme mimi anything about those people mi sijui because nadi mi nime interact na wasanii, vitu wao udu na wenye unaona kwa kamera, yani venye wanaishi na venye unaona kwa kamera, they are two different things.
Udhani.
So mimi kwangu I don't take it serious. Nikiona msanii anafanya kitu kwangu muchukulia like, ah, huyu msee ana create content ndio ase. Unajua kuna I have friend of mine mwenye yu enda kwa club, akipata msee amenunua pombe expensive, anachukua video nayo, yu kuhakikisha amevaa fiti, alafu anapost.
But walisema fake it till you make it. Yo.
Ah bwana, mimi sitaki kufake it, alafu nisipo make it, hiyo ni pressure ya dunia.
Huwezi kosa ku make it.
Ah mazezi, wacha.
Lazima uta make it.
Nadi wacha tu tufanye content.
Kuna mahali najua ushai fake it.
Ni fake wapi?
Almost like nimesema kuna mahali labda sijui.
Na najaribu kuangalia penye na wapi ni my fake.
Obvious.
Sidhani.
Like most people kuna mahali wame fake it. Sasa hebu nikuulize mimi sasa sahii niking'ara tu vizuri niende event, mtu atafikiria huyu msichana ako na pesa ame make it na sasa unaona
Hata wewe umeng'ara. Si hata mimi hufikiria hivyo. Oh, umeiona YouTube yake venye kuanga ameng'ara udem. Kwanza mkishavaa zile, nyinyi mna hosting nini? Mkishavaa zile nguo zenyu, ma uniform fulani hivi.
ma hostess, hostess.
Ai, manze kuna ingine yenye mlivaa hapo mpaka nikasema like damn. Ama demu ni wa wapi? Lakini lazima uniunganishe hapo. Sijaiona maboy lakini nataka tu nikuwe one of.
Maboy ni wataitwa steward. Steward.
Oh. But wanakwanga kwa hiyo rende yenu?
Sasa unaona niking'ara hivyo, sasa maybe to invite labda boy ama event tunaenda wanahitaji wanaume, but mostly unajua ni wasichana.
But mimi ni mshy manze, mimi siwezi.
Sasa unaitisha kazi yenye uwezi.
Nakwanga mshy. Nakwanga mshy.
So unaona nawe unione behind the scenes.
Malipo inakwanga do ngapi hivi? Unajua pesa ikiwa poa mimi naweza come, siwezi mind.
Unione behind the scenes. But acha nikwambie, unaona like niking'ara mtu atafikiri, msichana ako na pesa, but I'm just trying to make it in. Sijafika bado. I'm in the journey.
Manze tu.
Like bado nina, unaona, but lazima walisema lazima ufanane na your blessing.
Yeah.
Hata kama bado you're in the process, ng'ara. Hayo nikwambia hata ng'ara, mimi hata sijui heri nikose sijui nini lakini nisikose kung'ara. Heri ning'are. We, you never know.
Manze.
But
Lakini wewe uchapa luku nayo. Luku nayo unapiganga mimi naonanga.
alafu acha nikwambie there is something nilirealize kuna place tulikuwa jana like Jobo.
Penye niliona kwa status zako na lazima nichongelee.
We ni status, mnapenda tu kunisorora status. Aya. The way you dress is the way someone will address you. Tulikuwa like kitu kaa kimeeting. Kuna boy fulani alikuwa amevaa tu ki sweatpants, ki t-shirt, like na slides. Mwingine alikuwa amevaa official. Wewe utachukulia nani serious?
Official.
Ndo exactly. Na huyo mwenye alikuwa amevaa sweatpant, yeye ndo alikuwa hata anapeana forms zenye watu wanasign. Yeye ndo hata alikuwa among ako kwa organizing team.
Imagine.
Na huyu wa suti, yeye ni guest amekuja tu.
Imagine.
So the way you dress is the way people will address you, ama the level of respect mtu atakubeba. Ukijivaa kiuchora uchora pia mtu ataona mtu hayuko serious.
Mkiona nimevaa uchora uchora mnaniambia pia. Hiyo jina uchora uchora unapenda kutumia. Eh?
Ililetwa na nani ya Mbareto alitumia hiyo kiuchora uchora.
So mkiona nimevaa uchora uchora pia mnanichanua.
Mimi unajua lazima nikwambie, mimi siwezi kosa kukwambia.
Pia unanichanua.
Aya, tunaendelea ti several people injured, families left homeless after fire razed down houses at Tasia Estate in Embakasi East. Nini ilifanyika? What was the cause of the fire?
Sijui nini ilikuwa kosa. Hata mimi nilicheki kitrend sana hapo Facebook. Na hiyo si ni place ya Babu Owino.
Tasia si ni kwa Masonko. Tasia ni kwa Masonko kwanza?
I don't think. Tasia.
Ni average.
Tasia ni place tu ka ghetto ya kama hapa Kware.
Tasia iko wapi kwanza? Side za Utawala? Huko ndio Tasia iko?
Tasia siko tu hapo nini?
Si ni Utawala, Eastlands, si ni Eastlands.
Lakini wamesema Embakasi.
Kwani Embakasi si ni Eastlando? Embakasi iko Eastlands?
Lakini Utawala iko Embakasi.
Sijui. Mimi najua Eastlands. Si mimi nasema Eastlands in general.
Eastlands in general hata Buru ni Eastlando, lakini huko I think hiyo place ni place ya nini inaitwaje? Ni kama ghetto ghetto hivi.
Ghetto tena.
Ni place yani kuna slums, kitu kama tunyumba tunyumba hivi twa mabati, I think.
Oh, sasa hiyo
According to me venye na understand. So sijui the cause of the fire.
ndio maana fire spread haraka pia. Tunaendelea Atwoli.
Hatuoli.
Atwoli criticize, hey.
Criticize.
Hapo edit.
Atwoli criticize
Martha Karua over new particular choice claims purple belongs to COTU. COTU ni hii ya walimu.
Ya, COTU ni ya wafanyikazi, si ya walimu.
Oh, wafanyika. Kwani mimi nakuanga dunia gani?
COTU ni ya wafanyikazi ya, walikuwa nasema hiyo colour yake ya nini. Sasa mimi sioni tofauti, si colour ni colour tu. Lakini nani si angechukua hata pink basi pia.
Nani? Atwoli.
Martha Karua. Ah, Atwoli yao inakuanga tu purple.
Lakini purple ya ukiona kuna difference. Huoni ya kuna hii na ya Martha ni dark, hiyo ni light.
Ni dark. Labda mwenye ameedit tu ndiye ameweka hivyo.
Inaweza kuwa hivyo. But purple siko na shades mingi.
Lakini sasa mi na feel tu Atwoli pia hana kitu ya kusema. Yeah, colour sasa ya chai, colour na nini. So tukiamua kuvaa purple hapa kwa channel yetu tutasema tena ni cha colour yao. Unaona?
So hiyo tasi ni a shady reason.
Man, yeah, hiyo hapana. Mi na feel tu hana kitu ya kutuambia.
Last week tulidiscuss Bien.
Manze na akachukua hiyo stuff manze.
Bien and tulisema wasee mvote. Ah, you did well guys.
Manze alishinda. Na alipiga wase wengi hapo akina Diamond, Harmonize, Jux walikuwa kwa hiyo category yenye the best artist in Africa, East Africa I think.
But Bien tulisema tu last week Bien deserves flowers.
Manze Bien ni mnoma.
Shika flowers zako Bien. Of which hata si niliona kwa event ya Burna Boy, Sauti Sol alikuwa, Bien alikuwa pia.
Bien ni mnoma.
Sauti Sol aliapia.
Kwanza Bien nani Sauti Sol alitokea kama surprise artist. Manze na ilikuwa nasikia pia Burna Boy alikuja
Yeah, Burna Boy did that thing. Ati alikuja nani?
na sound yake.
Ati alikuja na sound yake?
Alikuja na sound yake, maspika nini nini, alikuja na zake.
Mi sijui.
Hiyo ndio kitu ina trend saa hii. I don't know whether ni ukweli ama ni uongo.
But na according to vile nimefollow, nimesikia Burna Boy alikill the show. He delivered, leaving no crumbs. Yani he ate, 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 ate. Like show iliflow.
Sikuenda. Entrance ilikuwa dongapi by the way?
We ngoja, unasikia VIP ilikuwa 25,000.
Wasa walijaa.
I think so. Kuna VIP na VVIP.
So natoa wapi pesa?
VIP mi nimeona Nashonarwa anasema ati last minute thought ako ameplan na akalipa 25,000. When I grow up, Shonarwa, I want to be like you.
Hata haijafikia mshahara ya mtu hapa lakini sawa. 25,000 nienda kuwatch binadamu mwenzangu. Ai, itabidi.
Lakini alisema hajai kwa vitu zenye ashifanya haku regret because it was worth it the amount of money alilipa. Alienjoy vibes, good vibes. Hata hiyo nini ya Burna Boy, I think utaiplace hapo hiyo poster ya Burna Boy.
Yeah.
The way he did well.
Okay. Ay, lakini 25,000 manze. 25K.
Sasa wewe una complain 25,000 na hiyo kwa mtu ni kusnap two over finger. Ni kama ametumia tao.
Manze.
Ni kama ametumia punch. 25,000 ni kama mtu ametumia 500 na kwake haimuumi hata asikii kitu. Sasa ukisema hivyo VVIP basi ilikuwa pesa ngapi kama VIP ilikuwa 20 60 60 60,000 kuwatch Burna Boy.
Think ilikuwa chwani. Au 60. 60K.
Yo, una complain?
Na Burna Boy niliona kuna picha fulani nimecheki hapo online. Dem msemo alileta Burna Boy ni dem mwingine mdogo sana. Na Burna Boy alilipwa 128 million.
Mi sijui.
I think kitu kaa hiyo if I'm not wrong. Mtatu correct kama tuko right pia.
Na hata Sindoi bado Harmonize anasema Nairobi I'm here. The respect and love I have for Burna, let's go crazy. Niyo kwa hiyo event yenye alikuwa anaenda kuingia kuwatch nini Burna Boy. Ati I wanna see him killing it and winning. It's been long. It's been long time never seen my brosk and msanii yote atake. Sasa huyu alikuwa anaandika nini? Atake jifanya. Hebu soma hizi vitu juu unaona hata ameandika nini?
Mimi hata sioni lakini saa tu.
Atake. Atake jifanya. Analeta vurugu. Unaona hata it makes sense.
Oh, so that hapo alikuwa na attack Willy Paul. Unaweza enda hapo chini chenye ameambia Willy Paul. Kuna hiyo ya chini ya Willy Paul.
Ati kama nilifukuza babako we nani?
Yeah. So kuna hiyo nani alikuwa amesema atakuja Kenya kusupport Burna Boy, Harmonize, na Willy Paul akaona hiyo nini akarepost akamwambia kama nilifukuza babako we ni nani pia we.
Willy Paul. Sasa Diamond anasema ile time yenye Diamond alikuwa perform na hakuperform akachama akaenda.
Yeah. So nikafeel mimi kwangu on my side naona tu Willy Paul pia ameanza kucreate vitu zingine zenye hazifai manzi.
Nilikwambia Willy Paul ako na kiburi. Ndio maana hata nini yake iendangi mahali saa zingine.
Hiyo vitu zingine. Stuff zingine si za kubonga. Stuff zingine za Hiyo nayo nilifeel hapana, hafai kuongelea vitu kaa hizo. Sasa inafaa tu washikane. Mimi na feel tu kuna kitu Bien alisema hapo TikTok, nilikuwa napitia TikTok leo nikacheki Bien akasema wasanii wa East Africa wanashindana na wasanii wa West Africa wanashikana. Unaona, so that's so I think Willy Paul manze, vitu zingine achana nazo manze, create job.
Aha. Ndio maana basi wasanii wa West Africa wanaenda far kushinda East Africa, because East Africa ni ile kushindana like who's better, who's this.
Wana blow out, wana blow out mbaya kushinda East Africa. So unaona venye Bien at Bien sasa ukiona kuna hiyo Trace Award yenye walikuwa wanapatiana. Kuna watu walikuwa wanasema Bien alikill hata huyu mwingine Mario hakuimba poa. So Bien akaanza kusema manze msikuwe mna msema watu hivyo. Mario ni msanii mkubwa sana. Nilisikia nasikia yeye hapa Kenya is the most streamed artist in Tanzania.
Na ngoja, Mario si wameimba na Bien wimbo ya Nairobi 15, sio?
Yeah. Yeah.
So wamefanya nini?
Wamefanya hiyo ngoma na Bien. So waliperform huko Trace.
Eh?
Huko Trace ilikuwa inafanyika wapi? South Africa.
Ni Zanzibar?
Zanzibar. Oh, Zanzibar.
Zanzibar.
So waliperform hiyo ngoma huko. Next.
Ati a 27-year-old man died while having sex in Namibia. Fear? The woman reportedly called the police at night after her partner died during sexual intercourse. Ngoja. Oh, nimesoma vitu nashangaa kwani nasoma vitu zangu. Ati she mentioned that the experience was enjoyable at first, but the man made an unusual sound before suddenly going silent.
Enjoyable.
When the police arrived, they found the man naked and wearing a condom. There were no signs of injury on his body. Sasa,
I think watu waende watu wenye wako tuna inaitwaje? Inaitwaje in English? Mko tuna ugonjwa yote kwa mwili. Achana na mechi. Msiende mechi ya kwenda kushow up ati wewe ni nani. Wewe mse labda alikuwa na ako tuna shida nini, so no one knew. So akapeana mechi kupeana yani kupeana best.
maybe I'll attack nini?
So best na ikamuua. So I think I don't understand what happened, but ule dem na yeye pia ako tu pale ku explain what happened. Noma.
Ati mko ready kweli? Wakadinali set to drop their new album Victim of Madness 2 this year.
Manze tunaitegea sana.
Wakadinali ni Gengetone?
Wakadinali si Gengetone, Gengetone si Arbantone.
Ni Arbantone?
Wakadinali wanafanya inaitwaje hizi ngoma sasa?
Wakadinali. Kosha si Gengetone.
Wakadinali wafanyi Gengetone.
Wanafanya nini?
Wanafanya let's say hip hop. Lakini yao wanajiita. Kuna hizi, kunajua kwa hip hop kuna trap, kuna hii ingine imetokea juzi yenye kama Brooklyn Boys yenye wanafanya. Ni tangu aje ni?
Brooklyn Boys nimewasikia.
Kwani ujui wa nini Wakadinali surely?
Nimewasikia, yes, but sasa niko like wako wapi?
But wacha tuseme wanafanya hip hop.
Si Gengetone.
No, si Gengetone, wanafanya hip hop. Fanya hip hop.
Okay.
Yes.
Aya, nasikia pa Mandy. If I were in size 8 shoe, I wouldn't have. Leo nasoma nini jameni?
Sijui umekuwa wapi the whole day. Tunashukuru Mungu tu lakini.
Jameni. We, ati if I were in size 8 shoes, I wouldn't have married DJ Mo even after he reproposed. I mean, you can't publicly embarrass me multiple times with multiple cheating scandals and still we marry. For me, their marrying is giving toxic vibes. That is Mandy, the Kenyan rapper. What do you think about that?
Najua size yetu anajua ni kwa nini anapenda DJ Mo na feel tu ndio maana mi nowadays nililearn relationship yangu siwezi weka hapo kwa social media.
Of course, hata mimi siwezi.
Unaona sasa? Unaona sasa vitu kama hizo. So nikicheat, demu yangu amekasirika, anaenda hapo TikTok, anaitisha live, anaanza kuniongelea. So unaona hizo vitu sasa zinachoma. So sasa unaona vitu kama hizo ziko hapo na tutakanga tu tukijua DJ Mo alicheat. Unaona? So I think sahii kitu tupo ukiwa kwa relationship manze wacha kuanikana hapo. Na vitu zenyu za bedroom acha zibaki tu zikuwe zenyu kwa hao, msolve kwa nyumba, wacheni kutuletea hapa nje sijui DJ Mo alicheat. Mimi na feel tu hiyo ni mbaya.
Lakini
Mandy ye coding na yeye. Mandy ako right. Pia mimi ukinicheat manze mimi nakuchorea.
but si wanasemanga ati mambo ya watu wawili wa kitanda usiingilile.
Siwezi. Ni poa lakini sasa
Lakini siku hizi kuna mtu, hii generation yetu watu si wanacheat, mtu wako ako na mtu wake, ako na mtu wake mwingine.
noma.
So ukipata a faithful partner, thank God.
Yeah.
Thank God. Ati Mulamwah announces departure from Milele FM. Anasema contract yake ili come to an end and hawaku agree on renewal terms.
So alitaka kuongezewa kama mshahara.
Of course.
Ni Media Max, right? Media Max ndio ina hold K20 TV, K24 na Milele FM. Yeah. So I think maybe waku agree kidogo tu. Hiyo renew contract lazima pesa ingeongezwa, huwezi punguza. Yeah.
Rate card yake imepanda. Maybe atapata better place wenye of course, ako on demand.
Yes. Ah, atachukuliwa, atachukuliwa. Kwa in demand atachukuliwa. Atapata tu, atapata. Utasikia tu. Ako tu TV47, Radio 47 huko tena. Sikudanganyi. Utasikia na utaniambia. Kisha tungojee tusikie.
Wacha turudi kwa Bahati tena. Ati Bahati anasema, "Dear men, a respectful piece of advice. If you don't have money, don't date.
Ndio maana niko hapa.
That's the only way you'll stop calling women gold diggers."
Sawa.
Alafu hapo tu chini Diana bado anasema, "Ladies, support your men, be their pillar and backup. They also want to give you the best. They want to see you happy. Believe in him, trust the process. It takes time, lakini ipo siku." Sasa utasema aje huku juu advice ya Bahati na Diana pia?
Mi naenda na advice ya Diana. Ameongea kama madam mature sana.
Aish, mwanaume ati ukitoka na yeye kutoka chini alafu hiyo ndio shida. Sasa wewe upate dem, hauna kakitu.
Sahii sina.
Sawa, huna kakitu. Utoke na dem chini, dem amekusaidia, amekushika mkono, upate pesa, uone kama anakata kataka, sasa uende dem mwingine. That's the problem of ladies wakiamua kushika mwanaume mwenye hana kitu.
With men. So mimi to me I think ukiona chali mmetoka na yeye far na ifike mahali ya kutoke, huyu msee hakuwa anakupenda.
Alikuwa anakutumia.
So I think tule boy tu mwenye anapenda demu yake fiti na ama mtu tu mature mwenye anajua penye mmetoka. It's hard sana kuchore. Ni ngumu. Lakini chenye huyo dem amesema mi naenda nayo. Hiyo ya Bahati ni sawa tu, advice tu wanaume tu ni sawa. But ya enda na Diana.
Lakini si ni ukweli, eh, lazima mwanaume akuwe na pesa. Utanipeleka aje date na huna pesa?
Unajua do ni God hupeana na kila mtu hawezi kuwa na do.
Hatujakataa. Ah, lakini kwa relationship okay, unajua kuna wale wasichana wana believe wanaweza enda out. He, na msinibash kwa comments guys, wewe wewe we. Kuna dem anaweza amua mwende out, we hauna kakitu yako na kakitu, amue kulipa the bill cause umemtreat vizuri.
Yeah. Mimi ni happen a lot. Mimi ni happen a lot.
Usikia? Cause umemtreat vizuri, si ati anafanya kukudiminish or anything.
Yeah.
She feels very okay, hata aoni ikiwa a big deal. But generation SI, woo.
Mimi kitu mnaona mimi hata nikidate kuna time nilikuwa na ex my baby mama alikuwa msana treat fit sana and I respect that woman so much. Ni dem mimi hata nikikosa alikuwa ananilipia bills. Sometimes when we go out alikuwa ananipea do mimi ndo nilipe na isionekane enda analipa. So I respect that woman so much. So kuna mademu wako hivyo. Kuna dem anaweza enda out but do enda anakupea, anakwambia leo nataka tu tutumie thao 10 ndio hizi. So hizo bills uta get everything, Uber wewe unalipa ama motorbike wewe unalipa. Mi hizo ni kitu ilinihappenia na mimi siwezi sema hapa like mi nilikuwa na do nini nini, mimi ndio nilikuwa na mtreat zi. Sometimes yes nilikuwa nayo, sometimes yeye akiwa nayo yeye ndio alikuwa anafanya everything.
Anakutreat.
Yes. So mi siwezi sema like lazima chali akuwe na do. Mi naenda tu na hiyo nani.
Lazima mwanaume akuwe na pesa ati sila we
Si lazima. Unajua unaweza kuwa hiyo do hakuna.
generation ya saa hii.
Sasa generation ya sasa ni sawa, lazima ukuwe na do, but sasa unajua ukiwa na do na ukuwe na dem, huyo dem ako hapo juu ya do yako. Hayuko hapo juu anakupenda.
Ona sasa.
Unaona? So sasa mimi hata sasa venye niko hivi mimi sina do. Mimi sasa mtu atakuja kunipenda nipende tu venye niko.
Hey.
Tufuatie advice ya Diana, alafu tuone venye itakuwa.
Haya, wacha tungoje.
Yeah.
Hebu guys comment hapo kwa comment section what you think about his story. Lazima mwanaume akuwe na pesa. So alisema heri ulie kwenye Range Rover kushinda kwenye boda boda. Ulisikia hiyo msemo? Watu wanataka kulia penye kuna pesa, si penye kuna nduthi.
So sahii hata mimi okay, sahii niko na do yangu. Unajua sasa sema sahii for example mimi nadi nikiwa na do. Pia mimi nitatafuta dem ako na do yake. Hakuna haja ni mimi niko na do, nikuje nikuchukue ukuwe mzigo kwangu pia kwa life.
Si ati kuna ile mzigo, but you need finances, like you know your role as a man, you can provide.
Yeah.
My money is To chip in.
Your money. Yeah.
I'm chipping. It's si responsible. I am just chipping.
Unajua? Yes. Unajua unaweza katia dem mwenye ana do but ni dem poa, alafu watu wa kwao wakakuwa mzigo kwako tena. Yeah, so lazima pia dem ako na do poa yenye anaweza support kwao pia. Si lazima, unajua kuna wale sitaki kuongelea sana, kuna watu watanibasha hapa, watafeel ni kama na attack, but kuna hiyo. So mimi nikiwa na do basi pia wewe kama na do yako.
Sasa unataka kusema una believe kwa 50-50.
No, I don't believe in 50-50 because mimi kitu nimeona most ukiwa na do udem anakufanya like kwao, sasa unakuwa ni kama sponsor wa kwao. Brother yake mdogo unalipia, sijui sister yake ako college wewe ndio unalipa, mama yake ng'ombe ni mgonjwa wewe ni wewe. Sasa unaona vitu kama hizo sasa ndio itakuwa noma.
Haya, comment section hapo, hebu guys commentini tujue hii story vile kunaenda. Ati kuna msee hapa ati "I used to offer the devil four passengers monthly to maintain my bus company's name and wealth. Bus zangu mob ni za kuenda Western Kenya."
Aya.
Huyu ni nani huyu hata hatuja nini jina yake?
Hawezi reveal jina yake. Sasa wanaweza enda hata kwa unacheza na Waluya. Wanaweza enda kwa kwake wachome hata boma yake.
Ai.
Wao wanacheza na Waluya.
Si lazima ikuwe Waluya. Like hata Ronga, wewe unajua black spot ya Ronga iko wapi na wapi?
Pale Kware stage na Olerai.
Na MMU? MMU pia ni black nini?
Black spot.
Eh, kwanza hapo Nairobi Women penye hapo. Si ni hapo ndo unasema?
Olerai hapa.
Sasa unaona hizo ni places already.
Noma. Na hapa stage tu hapa pia kwa hiyo bump tu. Watu ugongwa hapo sana.
Hapo hata sasa sijui. Sasa unaona vile huyu anasema four passengers.
Hapo mahali ni noma.
It is very possible. Hii mambo ya matatu enyewe siku hizi hatuwezi ingililia sana, but kuna kaukweli.
Noma. Yeah.
Na ni places, like places mingi kuna tu black spots. Like unajuanga tu hapo.
Next tuko na nini? Nadi Val.
Ati veteran KTN News anchor Njoroge Mwaura has, Njoroge Mwaura naweza kuwa namjua, ni wa kitambo, has passed on following complications during a surgery at Nairobi Hospital.
Najua huyo mjui. Ni wa kitambo. Njoroge Mwaura ni wa kitambo. I used to see him when I was
Time ya kina Lulu Hassan akiwa KTN.
Azi.
Lulu Hassan akiwa KTN.
Lulasa ni wasi wa juzi. Lulu Hassan ni mtu wa juzi hata kwa media.
Si nasema na kina Swale Mdoe wakiwa nini?
Swale, I think Swale tunaweza sema alikuwa Swale akiwa sikumbuki.
Swale si alianzia KT, alikuwa KTN.
Yeah, KTN alianza KTN.
Swale Mdoe before aingie Citizen.
Yes.
Ni hizo time.
I don't know whether siwezi kumbuka kama Njoroge Mwaura akiwa. Unajua kulikuwa kwanza KTN ilikuwa na wanahabari wawili wanaitwa Njoroge. Kulikuwa na Njoroge Mwaura na Njoroge Waweru.
Ah, sasa.
So Mwaura ndiye alikuwa mzee. Alafu Njoroge Mwaura ndio alikuwa na wakina Catherine Kasavuli. Catherine Kasavuli unajua alipass.
Ah, na.
So unajua ni wasi wa kitambo. So kuna watu hata wajui Njoroge Mwaura ni nani. For now.
We, mi ni mzee wewe.
Najua unamjua lakini
Si ndo nakuuliza kama ni time ya kina Swale Mdoe.
I think sijui alitoka KTN lini.
Swale Mdoe is among the first people KTN. Swale Mdoe hata watu wengi hawajui Swale akiwa KTN, wanamjua Citizen.
Alitokea KTN. Hata Lulu Hassan alikuwa KTN.
Alianzia KTN ndo akaingia.
KTN.
Sasa yako NTV ama ni Citizen?
Citizen.
Citizen.
Na amekaa Citizen.
Si ndo nakwambia walianzia KTN ndio wakaenda
Hata nani yule dem anasomanga news Friday Citizen alikuwa anaitwa nani? Anaitwanga nani yule dem?
nani?
Hata Yvonne Okwara alikuwa Citizen, KTN.
KTN. Si ndo nakwambia like watu news anchors wengi walianzia KTN ndio wakaenda Citizen.
Yes. Citizen, yeah, sure. Tumemaliza?
Unless kama uko na udaku ingine yenye ina trend ama yenye inakuwasha washa.
Ingine nimesahau lakini manze shukran. Leo hiyo ndio tumekuwa nayo.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na wakawaka.
Shukran Nadi kukaa manze. Kina Vibes, JL Vibes.
Kaa huko unajua unafaa ujue sahi form ni
Jina ya channel leo ni ngumu haki. JL Vibes wangeweza kumake kukam, kuna mahali walienda, so akasema si tuchape show yetu, tumechapa, tumemaliza, tumewapatia chenye kimekuwa trend. And then pale YouTube msubscribe kwa Mkenya TV Show, mrudi huko kwa Nadival, msubscribe kwa her YouTube channel na mfollow pale TikTok pia ni Nadival. Alafu Instagram unajitaje?
_Nadia Valerie.
Alafu Facebook pia ni Nadia Nadival.
Na wewe kwako yote Mkenya TV Show 254.
Kwangu Mkenya TV Show kila mahali, lakini Instagram ni Mkenya, ati Mkenya.
Yeah.
Mkenya TV _254 pale hivyo.
Kuna story inaendelea huku
Bado
Na
mtaani, nasikia
tu
page yangu
kila mtu anauliza ni
wakisearch Mkenya.
manze, mnifollow manze.
YouTube channel gani inawaka waka.
Unajua nimesikia Facebook inalipa man. Facebook manze, muende pale, sijui ukifikisha.
Kaa uko unajua, unafaa ujue safe.
Nilikuwa nasikiza show ya nani?
4K followers. Ni followers ama ni friends? Unajua kuna difference ya followers na friends.
Friend followers.
Cause followers,
So I think ndio Facebook ikulipe, you have to have a page, not a Facebook ile ya kawaida.
sasa mi niko na friends like more than 4,000. Sasa ukisema followers, hapo ndio we draw the line.
Lazima ukuwe na page. So mi niko na page lakini hata mnifollow. Ai! Mkenya TV official pale 254 pale hivyo page yangu. Na mnifollow manze. So kutoka kwangu mimi naitwanga Hesbon Mkenya, nilikuwa na
Form ni
Your lovely pretty host Nadival, and don't forget to subscribe to Mkenya TV Show 25.
kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka.
254. Until we meet again next Wednesday, God bless sana na mkuwe na siku poa.
Kaa uko unajua, unafaa ujue safe.
Peace out.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani inawaka waka. Kaa uko unajua, unafaa ujue safe form ni, yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah. Ushajua form ni.